Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa bado na Zari Boss Lady pamoja na mashabiki zake. Anajaribu kuwajibu wale wote ambao wamekuja hapa na kuanza kudondosha comment ambazo Zari Boss Lady bwana ameziona na kuona hizi bwana zina haja ya kuzijibu. Zari Boss Lady kama nilivyowaambia ameposti tu picha zake safi, lakini katika kipindi kizito ambacho Diamond Platnumz kaachana na Zuchu, lakini pia Zari mwenyewe kaachana na Shakib. Kwa hiyo na hiyo yote ni kwa sababu ya video ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, ambapo Zari bwana ameweza kujibu maswali mawili ambayo nimetoka kuletea. La kwanza ilikuwa kwamba la kwanza liliulizwa kwamba bwana Zari umetuvunjia mapenzi yetu sasa. Na Zari akasema kwamba kwani promotion ya nyimbo inaingiaje kwa mapenzi? Kwani kaka hashuti na wanawake wengine? Anasema hebu nitoleni upuzi hapa. So Zari Boss Lady anamuita Diamond kaka kama ambavyo yeye aliitwa dada. Lakini pia Wendy huyu akaja akamwambia Diamond Platnumz will still dump you or pray you, kaweka emoji ya kucheka. Na Zari Boss Lady kama akaja akamwambia huyu kwamba how when I'm not with him, tell your peanut size brain, tell your peanut size brain to stop playing games with you. Baada ya kuwa amesema hivyo, kuna huyu hapa mwingine akaja akamwambia Zari Boss Lady kwamba ukimwacha your boy, kwamba ukamwacha your boyfriend to turn back for your ex, kwamba ukamwacha your boyfriend to turn back for your ex. Kwa maana yake huyu hapa yeye amekuja na kumwambia Zari Boss Lady kwamba kwa hiyo kaamua kumwacha mwanaume wako, boyfriend wako, ili uweze kurudi nyuma kwa ex wako, akaweka emoji kama ya kucheka. Na unaona bwana kwamba Zari Boss Lady ameamua kumwacha Shakibu mwanaume wake aliyefunga naye mpaka ndoa ili tu aweze kurudi kwa Diamond. Na Zari Boss Lady akaja akasema kwamba tell me more, naona you have a lot of info kuliko mimi. Unaona bwana, so Zari anamwambia hapa kwamba hebu niambie zaidi kwa sababu naona kama una a lot of information kuliko mimi mwenyewe nilizo nazo. Unaona bwana, kwa hiyo huyu hapa amejibiwa baada ya kuwa amemwambia Zari kwamba kwa Zari ukaamua kumwacha mwanaume wako kisa unataka kurudi kwa ex wako. So Zari akamwambia hebu niambie zaidi kuhusu mimi kwa sababu naona kama una taarifa nyingi sana kuhusu mimi. Yakaja akasema Zari achana nao hao. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tell us more please, since you know exactly what is going on in their lives. Yakaja akasema pia kwamba another one, anasema kwamba move on, ex harudiwi. Akirudiwa kwamba akirudiwa uliyemrudia, kwamba uliyemrudia you will hustle. Unaona bwana. So huyu hapa by the way ndo aliyeandika hii comment ambaye alimwambia kwamba umemwacha ex wako, umemwacha boyfriend wako urudi kwa ex wako. So Zari akaja akamwambia kwamba tell me more, naona you have a lot of information kuliko mimi. So huyu hapa akaja akamjibu Zari kwa kumwambia kwamba another one, move on, ex akirudiwa uliyemrudia you will hustle. Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia nikupe tena kitu kingine Zari Boss Lady, kwamba bwana unatakiwa move on, maana siku zote ex harudiwi na kimrudia basi utahaso. Huyu akaja akasema kwamba muache aje achezee kitufe. Huyu akaja akasema kwamba Zari, kiukweli nakupenda sana. The way you pronounce Kiswahili chako. Anasema kwamba kama vile umetokea Tanzania. Akaja akasema Zari, napenda Kiswahili, napenda jibu lako kwa sababu kwamba Zari achana na hii nyau itakupotezea tu muda. Anasema kwamba muda ni mchache sana Mama T. You have to enjoy your life bwana. Yakaja akasema wacha wewe. Yakaja akasema kwamba mtu asikupangie cha kufanya, una uhuru wako Mama T kama binadamu. Maana binadamu wengi wananongwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyu? Sasa wacha kuongea ujinga wewe.
Unasemaje ZARI anataka kurudiana na ex wake? Kwani wewe unamsemea moyo wake? Okay, ndio hivyo. Yakaja akasema wifi ulipo tupo, ukihamia utakapohamia na sisi tunahamia hapo hapo. Yakaja akasema Diamond sister looking so gorgeous. Yakaja akasema shemeji yetu wa ukweli Zari Boss Lady, mnaendana sana na Diamond. Yakaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, nampenda sana Mama T. Kazi yako umeifanya vyema na umeimaliza. Akaweka emoji ya kucheka. So anampongeza hapa Zari Boss Lady kwamba kazi yake imeifanya vyema na ameimaliza. Kwa sababu kwamba kawapa watu ugonjwa toka jana ZARI na Diamond, yule kijiti anahangaika kutaka kumvua nguo ZARI Boss Lady huko. Da, watu hawana maisha, maana wako very very good kuangalia ya watu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, ZARI kama umeachana kweli na SHAKIB usirudi kwa Diamond Platnumz. Atakuonesha tena madharau ya kuchepuka tena na vidada vya Tanzania. Kama waona twakuonea wivu, hebu jaribu kurudiana naye tena. Yakaja akasema wacha kupangia watu maisha, kwa sababu kwamba ukweli ndo huo. Basi mimi anasema kwamba ukweli ndo huo, basi mimi simpangii, arudi kwa Simba la Masimba aone. Kwa sababu kwamba kuna vidada vya kumfikia Zari Boss Lady kwa uzuri kweli huko Tanzania, au kuna vinuka mkojo tu. Yakaja akasema kwani macho si yapo ya kuona jamani, aone nini tena? Yakaja akasema kilichomfanya mpaka achane na Simba ni kipi kwani? Kwa sababu kwamba kwani wamekutangazia kuwa wamerudiana au wameachana na SHAKIB, au mmepewa picha tu caption si mnajiwekea wenyewe. Na yeye akaja akasema pia kwamba amenyanyua mikono kule yamemshinda. Kwa sababu kwamba Zuchu anapiga yowe ya na promotion huko, kwamba Zuchu anapiga yowe la promotion huko, sema mnatuwini nyie maboya hadi raha. Leo mwingine pia akaja akasema kwamba dada, mambo vipi na kumisi kweli.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.